Watu wangu, unajua hii masaa ni masaa gani? Masaa ya uchokozi. Nimekuja kuchokoza watu. Na watu wenye tumekuja leo tukuchokoze ama tuongelele kuhusu ni hawa mademu wanakuanga wasupu, hawa mademu keki, hawa mademu mali safi. Nimekuja tuwachokoze leo. Hao madem, kama ushaikuwa na mdem msupu ama wanakuanga makifaa, wanakuanga na mahaga hivi, wanakuanga nini? Hizi facts 10 najua unajua, lakini watu wengi wanajua tu pande za mazuri. Leo nimekuja tuangalie the bad side ya wao watu wa supu. Hawa watu wa supu wanakuanga na makosa moja. Ukikaa na hao madem ama ukidate ama ukikuwa rafiki na madem wa supu, ndio unajuanga wanakuanga. Wewe ukiweza kuwa friend yake ndio unajuanga hao madem wanakuanga easy go sana. Tunawaogopanga kama hujawachokoza, lakini once umemchokoza ndio unajuanga kumbe udem ni easy go hivi, kumbe mdem ni mwaraka hivi, kumbe mdem, yani ushai notice kitu kingine? Ni ngumu sana upate dem msupu anaongoza shule ama anakuanga mwerevu. Mademu wengi wa supu wanachezeanga kutoka namba 30 huko nyuma. Huku mbele ni wanakuanga ma backbench ama kutoka katikati. Lakini ngumu sana upate dem mali safi. Yani mbona Mungu hawezi kupea akili na kupea mwili? Yani ni ngumu sana upewe mwili msupu na upewe akili. Lazima kitu moja ukose, sijui jua kwa nini. Kitu ya pili, wanakuanga broke saa yote. Mdem msupu ukikuwa rafiki yake lazima akae tu akikwambia hello mambo, Kevo, Brayo, nitumie so, nitumie chwani. Yani kazi yao inakuanga tu omba omba. Hakunanga kitu kingine wanafanyanga. Kitu ya tatu na hawa watu wa nini, ni ngumu sana ukose mtu msupu addict kwa drugs, addict kwa cigarette, bangi na pombe na shisha. Yani hao mademu wa supu ni ngumu sana upate mdemu msupu hajakuwa addicted kwa kitu moja ya hizo, either sigara, either bangi, either pombe ama anavutanga kaka kitu sijui ni shisha ama ni film kana wanatoa kamoshi hivi. Wanakuanga addicted kwa hizo vitu. Kitu ya nne, hawakuangi na kazi. Ni ngumu sana utapata dem supu akuwa kazi. Wote wanakuanga jobless na wanakuanga lazy. Yaani sijuangi kwa nini wanakuanga tu mtu mdem akijua ni msupu ama ako na makalio, ni ngumu sana upate mdem kama hao akuwa anafanya kazi. Wengi wanakuanga tu kazi yao ni kukaa chini, kukula na kukunywa na kutembea tu. Kitu ya tano, ni wazuri sana wakiwa wamenyamaza, ama kama ukiwa unachokoza dem supu, ni wazuri sana akiwa amefunga mdomo. But once amefungua hiyo mdomo aanze kukuongelesha, hapo ndio unajuanga he, heri tu ungeendelea tu kukaa kuwa umenyamaza. Ndio unajuanga kumbe mademu wanakuanga wadwanzi, kumbe mademu wanakuanga dwanzi tu kabisa. Yaani huyu mdemu unaanzanga tu kusikia mambo yenye ameanza kuongea, ndio unaanzanga kusema heri hivyo tu, heri ungenyamaza. Kitu ya sita, hawa madem hawananga business idea. Hutawahi kaa na mdem msupu akuambia tunataka kupiga biashara ama akuongelea story ya biashara. Inakuanga tu story yake ni kumove, kuongea, kutembea, yani fancy, vitu fancy fancy tu. Kitu ya saba, na hao madem supu wanakuanga wame set standard na hawana do. Mdem anakuambia sijui nifanyie, na mdem mwenyewe mkianza mwambia meet anakujanga na nduthi. Huyu mdem wengi hata unapatanga hata hiyo nduthi yenyewe amekuja nayo hajalipa, ameambia mtu wa nduthi, wacha kwanza niende nipatane na huyu mjamaa, nitapatiwa pesa nikuje nikulipe, ama sitakulipa ukinirudia. Hawananga kakitu, lakini standard zinakuanga huku huku juu sana, yani wana setting standard zenye hawana do. Kitu ya nane, wanakuanga na ule rafiki, na sana sana huyo rafiki mmoja ni chia lady mwenye huyu dem supu akitaka kufanya kitu yoyote, akitaka kwenda mahali popote, chali yoyote akimtaka, kuna yule chia lady yeye hufikishia story zote, na huyo chia lady wake ndio anamwambianga kijana mwenye atapendana na yeye, kijana mwenye atalala na yeye. Na ukiwa hata huyo dem supu mkiongea, chia lady anakuanga hapo neighbor. Na kitu fani na hao chia lady ama hao huyo mtu wake wa mkono right man wake hawananga boyfriend. Ni ngumu sana utaipata beshte ya huyo mtu mrembo, huyo beshte yake akuwa na boyfriend. Sana sana hawananga boyfriend, sijaijua kwa nini. Na wanakulanga free sababu ya huyu dem, huyu mali safi, wanatembea lazima akikuja hata kuja date, lazima atembee na huyo chia lady wake. Na ukitaka huyo dem akupende, huyo dem supu, pitia rafiki yake, huyo rafiki yake chia lady. Huyo chia lady ndio atakupea access. Na sana sana hao chia lady wanakuanga tu ugly. Saa yote unapatanga huyo wanakuanga na sauti tu si mali safi. Ni watu wanameleanga nywele huku. Yani wanakuangi mali safi, lakini ndio chia lady ndio anaambianga huyo dem mwenye atatakana naye. Na huyo chia lady akisema hapana, hutakuwa rafiki na huyo dem. Lakini akisema eh, bas. Na sana sana yeye hata ndio anamwambianga chali fulani ni mzuri kwa kitanda, chali fulani ndio. Na sana sana huyo dem ugly, huyo dem mali safi akicheza, dem ugly anapitanga naye. Na ukitaka udaku zote ama ukitaka kujua huyo dem msupu ama ni dem yako, analalanga na wanaume wangapi ama ako wapi, uliza huyo dem ugly. Huyo dem atakwambia everything. Na hao madem ugly sana sana mabeshte zake Ndio wanamfichianga zile siri mingi sana. Na hao madem ndio unapatanga huyo mdem anamkuanga amemwekea kila kitu kenye yote ashaifanya. Na huyo dem anakuanga ndio wake, yani ndio anamwambianga everything kenye atafanya. Au mademu ni ngumu sana upate hata kimake decision. Anamakeango decision na huyo chali lady wake. Ndio anamwambianga kenye atafanya, kwenye ataenda. Kitu ya tisa, maisha yao mademu wa supu huwa yana revolve kwenda tu fancy clothes, yani avae tu nguo safi. Maisha yake ina revolving about Instagram, venye atapost picha za Instagram. Hata mkienda out mkikula, lazima apige picha aweke kwa Instagram yake. Kitu ingine ni TikTok. Ndio wanaishingi kudance TikTok. Wanatakanga tu wa dance TikTok, waende road trip, wakienda road trip, waende clubbing, waende party. Yani maisha ya huyo mdem hata wahi kuja business idea, hata wahi kuja biashara yote, hata wahi plan for future. Mdem anaishingi tu maisha ya kujibamba tu, yani ile tu kuserereka. Kitu ya 10 ya mwisho, wanakuanga na male bestie wengi sana. Na ukikuwa wewe ushaikuwa male bestie wa mdem supu, hao watu wanakuanga na bahati sana. Mimi nishaikuwa male bestie wa dem mmoja, nilikuwa tu namgonga tu saa yote. Yani hao madem unamgonganga saa yenye unataka na unafanyanga kenye unafanya na dem. Na sana sana hao male bestie wake wanamdishingi, wanasaidiananga na boyfriend yake kumdishi. Hao watu wananga huruma. Hao watu hao male bestie wanakukulianga dem na utawahi kosa. Utawahi ukiwahi hata tembea na dem supu ama ukiwahi date dem supu, lazima akwambiange huyo ni male bestie wangu, huyo ni neighbor wetu, huyo ni tumelelewa kutoka utotoni na yeye. Na hao watu ndio wanakukulianga hao wadem. Madem wa supu, hello.